Speaking about Harmonize, today ametangaza rasmi tarehe ya kuachia album yake mpya ambayo ameipatia jina la Visit Bongo. And of course hili ni jina ambalo lilitoa opportunity kwa mashabiki wake kwamba wamtafutie jina la album yake mpya ambayo anatarajia kuiachia siku ya kesho tarehe 24 Novemba mwaka 2023. So big shouts kwanza kwa mashabiki wote ambao wamehakikisha kwamba wanampatia Mnyamwezi ili jina la album ambalo pia litatangaza nchi yetu ya Tanzania. So ngoja tu nikukumbushe kwanza zile album ambazo zimepita ambazo Harmonize aliwahi kuziachia hapo back in the days. Miaka 4 iliyopita aliachia album inaitwa Afro East ambayo ilikuwa na jumla ya ngoma 18, and of course ni album ambayo ilifanya poa zaidi na ilipendwa sana mtaani na ililia sana na mashabiki walivibe nayo kinoma noma. And of course akaja katia pia album inaitwa High School ambayo ilikuwa na ngoma 12 ambayo tuliona pia alifanya matua huko ma USA, ma German kuhusiana na hii album, so ikaenda viral pia, mashabiki wakaipenda kinoma noma. Ukiangalia collaboration ambazo zilikuwa mle ndani nini, ilikuwa Mnyamwezi zaidi. Lakini pia akaja katia album inaitwa Made for Us, miongoni pia kati ya album kali sana. So ukitazama hizi album tatu za Harmonize ambazo zimepita, ni miongoni kati ya album kali sana ambazo aliwahi kuziachia. So album ya kwanza ilikuwa na ngoma 18, album ya pili ikawa na ngoma 15, album ya tatu ikawa na ngoma 14 ambayo ndo Made for Us. So right now tunasubiria hii album mpya ambayo ameitangaza kuiachia siku ya kesho. Na mpaka sasa bado tracklist haijatoka ya hii album. And of course najua kwamba mashabiki wengi wanatamani kuona hii tracklist kwamba itakuwa na ngoma ngapi, ma collaboration ambayo itakuwa mle ndani, Harmonize kamshirikisha nani kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Of course itakuwa ni swali kubwa sana kwa mashabiki wengi ambao wanamfuatilia Harmonize. Let me know kwa upande wako, ni msanii gani ambaye unatamani kumsikia kwenye hii album mpya ya Harmonize ambayo ameipa jina la Visit Bongo? Collab gani ambayo unataka isikike mle ndani? Let me know. And of course ni ngoma ngapi ambazo unafikiria kwamba zitakuwa kwenye hii album, kwa sababu tumeona wewe kutoa ngoma 18, 15, 14. Today nataka kujua kwa upande wako, guess ni ngoma ngapi ambazo zitakuwa kwenye hii album ya Mnyamwezi Harmonize ambayo inaitwa Visit Bongo. And of course ni album pia ambayo mashabiki ndio wametoa hili jina, kwa sababu ukiangalia hapo katikati nyuma, Mnyamwezi alikuwa anasema akalewa nini kupitia Insta story yake, akatoa opportunity kwa mashabiki enzi hizo pale mambo na Kajala Frida Masanja amekaa fulani hivi, akawa anatumia ule upepo kuondoka na mashabiki, akawapa opportunity ya kwamba wataje jina la album yake ambayo anatarajia kuiachia kesho. And of course hilo ndo jina la mashabiki ambao wamebrace na Mnyamwezi kaondoka nalo. So let me know kwa upande wako album itakuwaje, and of course collab gani ambazo unatamani kuziona mle ndani. Acha comment yako hapa, and of course mimi naitwa George 255, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, make sure tu unagusa kialama cha kusubscribe uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo